Nataka tujifunze namna ya kuweza kujipima kama uko na spiritual problem, kama una jini mwilini, ama kama uko na evil eye, ama kama uko na magic, na kama uko na matatizo yoyote ya spiritual husband, spiritual spouse na hali kadhalika guys, Mnaelewa tukisema hivi mtakuwa ya tukiongea vile utakuwa unanielewa kwa namna moja ama nyingine. Sasa tunataka tujipime kama tunaweza tukakuwa affected somehow, kwa sababu guys, njia rahisi ya wewe kuweza kupona, njia rahisi ya kuweza kureverse mashida zako, njia rahisi ni kitu ya kwanza, ni lazima utambue uko na shida gani kwa mwili yako. Lazima utambue one thing, maybe umejitambua uko na spiritual problem, sawa? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, uamini Mwenyezi Mungu kuwa ndio ataenda kutoa. Hapo najua nimetaja Mungu mbele ya video, najua watu wengi mumechoka juu mnatakanga vitu za kukoroga koroga hivi haraka haraka, like mkojo, mavi wa ng'ombe, wa mbuzi. Unaona shida zako zinaisha, haziishi, ndio unazianzisha. So guys, kitu ya kwanza ukitaka kujipima, unaweza kitu, watu wa kwanza kunotice kama umekuwa affected, mara nyingi wanakuanga ni familia. Kama ni mume amekuwa affected, mke wake anaweza akanotice na watoto haraka wakanotice baba amechange, baba yetu amechange ama mume wangu amechange, alikuwa mtu mwenye furaha, alikuwa mtu wa aina hii na leo hii amebadilika, anakuwa na hasira, hataki kuongeleshwa. Yani mke wako anaweza akanotice ama mume anaweza akanotice kuwa mke wake ako affected namna moja ama nyingine, atajua kuna kitu umebadilika. Na wakati utaanza kuona familia ikikuambia umebadilika, umechange, umechange, wakati mwingine inaweza ikakuwa ni mko kwa ndoa yenyu, unaanza kuona kitambo mlikuwa mnapendana, mnaongea, mnaelewana, siku hizi amuongei, yani amuongei, amuelewani. Every kitu yoyote yenye ukisema, mkifanya, mkipanga ni kama inaenda opposite, ni kama mko watu wawili ambao hawajuani na waelewani kabisa. Kwa hivyo hapa mnaweza mkaona ni kama tumetembelewa na muovu shetani, kuna kitu kinaendelea. Utaanza kuona watoto wakigonjeka na hali kadhalika. Utaona vitu zitabadilika kwa nyumba, biashara zikijifunga, vitu zikikuwa ngumu tu, vitu kidogo zilikuwa zinakuwa nyepesi kwenyu, utaanza kuona zikikuwa ngumu, na pia nyinyi pale kwa nyumba kutokuelewana, ka kitu kadogo hivi, mume ashavimba, mke ashavimba, na hata wakati mwingine mtajipata mkipigana ama unasikia tu kuua huyu mtu, unaona huyu mtu ukimwangalia unaona anakaa kitu ingine yenye hata uelewi, mpaka unashindwa huyu mtu nilimpendea nini, huyu mwanamke nilimpendea nini. Pale unaweza uka notice kuna muovu ama kuna kitu kimeendelea katika maisha yenyu. Kingine, hiyo ni kipimo ya kwanza ambao mwenye ako karibu na wewe, ukianza kuona watu wameanza kukuuliza, siku hizi umechange nini nini nini, kimbia uweze kupata hii huduma, na nitakuambia namna venye utajipima, ndio uconfirm. Kwa sababu shida za spiritual hatupimi kwa vipimo za daktari. Shida za spiritual tunazipima namna hii. Nataka nikuambie njia rahisi ya kuweza kujipima. Sijui utakuwa wa dini gani, sijui, lakini unaweza ukajipima namna hii. Nakwambia hata kama wewe ni dini yoyote tu, unaweza ukajipima namna hii kwa sababu utareact na lazima. Kitu ya kwanza, enda YouTube, usisubscribe my YouTube channel, sikwambii uende usubscribe my YouTube channel. Enda kwa YouTube uandike Rukia. Ukiandika Rukia, tena uandike powerful Rukia. Ukiandika Rukia, uchukue hizi vitu hizi za masikio, earphone yoyote, sawa? Uende ulale mahali ama ukae chini mahali, usikuwa unasikiza na huku unafanya kazi, kama venye mnaonanga wakati mwingine naingia live, wakati mwingine unaona naingia live naeka Rukia nikikuwa live nikifanya kazi, hiyo iwezi ikanipatia effect, sawa? Enda ulale, hata kama ni usiku wakati umelala ama wakati uko na time, chukua hata kama ni 15 minutes to 1 hour.
Eka earphone hapa, eka powerful rukia. Sikiza kama umetulia. Uone ni reaction gani utareact. Uone moyo wako kama utaanza kuenda mbio, uone kama kuna mahali pataanza kukudunga dunga, uone kama utaanza kusikia yani hauna amani, yani unasikia, uone venye utareact. Hapo utajua uko affected. Kitu ingine, adhan. Adhan. Wakati unasikianga Waislamu wakisema Allahu Akbar, Allahu, yani wakifanya adhan, wakiita watu wasali, enda uweke hizo adhan kwa masikio usikize, kwa sababu wakati shetani anasikia adhan, ye freeze, anakuwa ice, anakuanga ice, yani haezi, yani anaumia kabisa, yani haezi. Shetani anaogopa adhani kuliko kila kitu. Shetani hatakangi kusikia adhani kwa sababu anajua wafuasi wanaitwa waende wakaombe, wanaitwa. Akisikia adhani uanga anakauka, anakuwa ice, anakuwa statue. Kwa hivyo akisikia adhan, yeye huweza kukimbia na haraka kutoka mahali alipo, aende ajifiche mahali, hata akiweza kuziba masikio yake asisikie. Kwa hivyo kama atakuwa ndani ya mwili yako, ataweza kutoka na utareact na utajua kuna shida. Na kipimo ingine ya tatu ni utafute mtu mwenye anafanya rukia, mtu wa kuaminika. Na guys, hapa tukifika ni wakati wa rukia. Mnasikianga mimi hata siambiangi mtu ende afanyiwe rukia, naambianga mtu ajifanyia, ndio waga na waimiza tuweze tukujua. Najua wengi tuweze tu kujua hata kama ni sura tu moja tu, aya moja tu itatusaidia. Juu kuna watu wengi hawajui hizo sura powerful. Yani sura yote ni powerful, sisemi ati kuna ile powerful na kuna yenye sio powerful. Kuna wenye hawajui sura mzito, labda umesilimu, umejua Suratul Fatiha peke yake, umejua Suratul Falak, hiyo imetosha. Hiyo imetosha. Suratul Nas zimetosha. Hata kujua hizo tatu unaweza ukajifanyia nazo rukia mpaka ile siku utatoka hapa kwa dunia, mpaka shetani atakuogopa. So usiseme haujui, unaweza ukajifunza. Siku hizi kila kitu kiko online na unaweza ukajifunza. Si lazima siku hizi hata utafute huo ati mwalimu akuja akulipe. Juu watu wengi ni wanafiki guys. Mtu atakuja akuambie yeye ni Muislamu, anajua dini, aanze kukusomesha, lakini utashangaa sana namna huyo mtu, yani utakaa tu, hata itabidi ukae na yeye mwezi, wiki mbili, utakuwa umemsoma ule mtu ni wa kweli ama ni uongo. Watu wanaharibiwa na tamaa. Watu wako na elimu ya dini, watu wanajua dini, lakini hawana imani na hawana tabia. So kupata mtu mwenye anafanya rukia imekuwa ni shida, kwa sababu mtu mwenye anafanya rukia kuna sharti, kuna sheria. Mtu mwenye anafanya rukia au utampata akimangamanga huku ovyo ovyo. Mtu mwenye anafanya rukia afai kuwa msherati, afai kuwa mzinifu, afai kuwa mtu anasikiza vikao vya kijinga. Ati utampata tu mahali yako live tu anaongea kuhusu vitu hazina mbele wala nyuma, halafu huyo mtu akwambia anafanya live, anafanya rukia. Uongo. Mtu ambaye anafanya rukia utampata katika kundi la watu labda wakisoma Quran, wakifunzana Quran, sawa. Na hata kwa bahati mbaya ukimpata kwa hizo vikundi za zile live, tunajua hapa TikTok kuna live nyingi, either anawaambia namna ya kukua katika upande huu mwingine wa Mwenyezi Mungu. So mtu mwenye anafanya rukia, ndio rukia yake isihi, lazima kuwe anajua Quran vizuri, anajua kutamka words vizuri, mtu mwenye amejiweka mbali na maasi ya Mwenyezi Mungu, mtu wa dhulumu, mtu wa ibi, mtu aongee ujinga, na mtu mwenye anaamini kuwa sio yeye anaenda kukuponya. Yeye ni chombo ambacho kinatumika tu kukufikishia hiyo maombi, lakini Mwenyezi Mungu ndio anatibu, Mwenyezi Mungu ndio ataenda kukufungua zile vifungo. Kalas, saa hizi kupata mtu ako hivyo, nakwambia nikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni ngumu. Watu wamejichanganya na watu wamejificha kwa dini. Watu wanajificha kwa dini. Kwa hivyo kama wewe haujui namna ya kuweza kupatia watu mitihani, hata mtu akikujia tu kwa life yako hivi aanze kuambia oh, venye anajua dini, venye ni Muislamu, venye sijui amesoma dini, unampatia mtihani kidogo hivyo bila yeye kujua, utaweza kujua huyo mtu. Mimi wanakujanga kwa maisha yangu, napatia mtu kwa mtihani kanatosha na hivi. Haki hivi Na before huyo mtu umpatie mtihani, utakuwa umeomba Mungu uweze kumjua huyu mtu ni wa aina gani. Kwa hivyo before uende umpatie mtihani, na wewe utakuwa umefanya dua zako za kutaka kujua huyu mtu ni wa aina gani amekuja kwa maisha yako, ama huyu ni mtu aina gani anakuambia anakufunza Korani ama anakufunza neno la Mungu. Lazima umpime vipimo, kwa sababu watu wengi wanakuja kwa neno, lakini huku kuna kitu anataka kukufundisha, kitu ambacho kitakuja kukugharimu baadaye. So rukia mzuri tunaambiwa ni yenye wewe umejifanyia. Je, wewe uko katika position ya kuweza kujifanyia rukia? Kitu ya kwanza, wacha kuzini, kwa sababu kama unazini, rukia haitasihi, maombi yako yenyewe itakaa 40 days ndio isikike, urudie kuzini tena, urudie. Kwa hivyo utakuwa mwisho wa siku hata wale watu mnafanyanga cleansing, ndio maana unaona vitu zako hazishi, yani unajaribu na haziwaki, kwa sababu we mwenyewe haujajiweka kwa ule msingi wa kuweza kukubalika dua zako. Guys, maisha ni mfupi, ni ngumu, na ndio tukue kwa na barabara ya Mwenyezi Mungu sio ya kuchezea TV. Leo unaenda huku unaiba, kesho unakuja unaomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu na atakuadhibu hapo ukiona tu kama ni mchezo, utacharazwa na Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. So guys, ukishajipima hizi vipimo zote na ujisikie kabisa, uone uko na dalili ya kukua uko na evil eye, black magic, usuda na hali kadhalika, na jini mahaba, jini wa makata, jini huyo majini wote unawajua wabaya, uko na shida ya chuma ulete sijui nini, hizo zote guys, hizi zote ni vitu zenye zinaweza ukazimaliza through maombi na wewe kujikita katika njia ya Mwenyezi Mungu guys. Hiyo ukishajua wewe mwenyewe unaweza ukajifanyia rukia ama maombi. Hazitaisha leo, hazitaisha kesho. Mwenyezi Mungu ndio anajua zitaisha lini. Utaanza kujifanyia rukia. Kuna hizi zile home remedies za kisuna, home remedies za kisuna. Ukitaka unakuja kwa WhatsApp na kuambia na kuelezea venye utazifanya. Na hizi home remedy lazima uwe unazifanyia maombi. Kama ni kuogea uogee, na kama ni kunywa ukunywe, na kama ni kujipaka ujipake. Na hata bila ya hizi home remedy si lazima, chukua tu maji, ombea, kunywa, ombea, kunywa, oga, ombea, kunywa, oga. Na nikimalizia na video itakuwa mrefu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipatwa na hiyo magic, na akawa anaulizwa ni haji uliweza kujitoa kwa hiyo black magic. Alisema dua baada ya dua, dua baada ya dua. Kusema ati alifanyiwa tu dua, ni maombi. Alijifanyia maombi, akafanya maombi, akafanya maombi, akafanya maombi. Na ilitake 6 months ndio ile kitu iweze kutoka, ndio zile asad iweze kutoka. Na yeye tu ni mtu alichukua nywele yake akaenda akaifanyia venye alifanyia. So guys, hii Mwenyezi Mungu aliachilia impate mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ndio sisi tuweze kuamini hizi vitu ziko, zilikuwa mpaka kitambo. Tena wachawi wa kitambo na magician wa kitambo walikuwa hatari kwa usalama. Ni heri hawa wa siku hizi yani hawana nguvu, wanajifanya wana nguvu, hawana nguvu. Wa kitambo walikuwa na nguvu nyingi sana za kufanya ushirikina, lakini katika hizo nguvu zote walikuwa nazo hazikuwahi hawana nguvu kushinda Mwenyezi Mungu. Sawa, hawana nguvu kushinda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye nguvu katika, yani Mwenyezi Mungu hata ndio amewapatia nguvu. Sasa hao watakuwa na nguvu aje kumshinda Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo usibabaike na utu tuuchawi twa sasa. Zamani kulikuwa na uchawi ambao ulikuwa mkubwa. Hata ukiangalia story ya Musa na Firauni, Firauni aliweza kuita magician wengi sana ndio wakuje wafanye magic, ndio wachanganyishe watu. Lakini Mungu alikuweko, Mungu wa Musa alikuweko na alijionyesha. Na baadaye mliona Firauni nini ilimfanyikia. Kwa hivyo hicho kilifanyikia Firauni, hata wewe utafanyikiwa na hicho kama hautamtii Mwenyezi Mungu na kurudi kwa mpaka ya Mwenyezi Mungu. Wakati umejipata uko na shida ya spiritual ama uko na shida yote, usikimbilie waganga, usikimbilie magician na usikimbilie wapiga ramli.
Enda kwa Mwenyezi Mungu. Hata ukiona una shida kubwa namna gani, Mwenyezi Mungu ndio anaweza akaitatua. Ile kitu tunahitaji, tuliambiwa na Mwenyezi Mungu anapenda waja wenye subira. Kwa hivyo tukue na subira, na mwisho wa subira huvuta heri. Wewe usipokuwa na subira, utake kwenda kuongezewa shetani juu ya shetani mwingine, hiyo ni shauri yako. Mimi usikuje kuniambia Zamzam nilienda kwa mganga fulani, nilienda kwa mpiga ramli fulani akanisaidia siku mbili. Hakuna siku alikusaidia. Usikuje kuniambia ati wewe ulianza kuoga na mkojo ukaanza kuoga na mavi sijui nini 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 na damu. Hiyo ni shirk. Usikuje uniambie ulipatiwa kitu uweke ukaambiwa ukilala na hii kitu sijui nini, hiyo ni shirk. Usifanye kitu kama hiyo. So njia ni safi na njia inaonekana. Nenda rudi kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndio ataweza kukuvumua hizo mifungo zote. Na pia nikimalizia niwaambie, hakuna kitakacho kupata bila Mwenyezi Mungu kutaka. Hiyo uchawi Mungu tu ndo alimeruhusu, asiporuhusu haitakuingia. Kwa hivyo kitu chochote kinakupata kwa maisha, jua ni mtihani. Na Mwenyezi Mungu pia hutupa mitihani, na Mwenyezi Mungu hupa mtihani ampendaye na humnyima mtihani ampendaye. So hiyo ndio kitu yenye unaweza ukafanya ukitaka kujua uko affected. Na pia mambo yako kufunga sana, mambo inafunga sana pasipo yani kawaida. Lakini pia ukumbuke mitihani ya Mwenyezi Mungu iko wakati mwingine, si kuna fukara, si kuna maskini, Si imaanishi fukara zote ati ni wamefanyiwa evil eye, haimaanishi maskini wamefanyiwa evil eye ama black magic. Hapana, kuna mtihani wa Mwenyezi Mungu na kuna ule mtihani binadamu wanaweza wakukufanyia pakiwa na ruhusa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu hapendi hakuna kitu kinaweza kikakupata. Video ni mrefu, siwezi nikajua kutoa video fupi kwa sababu haya mambo yote ningekuambia kivipi kama video ingekuwa ya dakika 5 venye unataka. Mubarikiwe. Nasikizanga video za watu, naendanga mahali nasikia video za watu kutoka masaa 3 na sijaiona mtu kwa comment section akilalamika. Naelewa kuwa watu wenye mumenifollow mna mashida za bundles na wengine pia mna mashida tofauti. So kuwa na subira kama unapenda na kama utasikiza sikiza, na Mwenyezi Mungu ndio mjuzi wa kila jambo. Najua watu wengi wenye wamenifollow, watu wenye nasikiza video zangu, wengi hawana uwezo, na kutokuwa na ule uwezo mnaniletea hasira ati video zangu ni refu. Sio video zinakuanga refu, ni bundle yako waga inakata haraka. Kuwa na subira, bado Mwenyezi Mungu atakuja tu kukubariki na wifi. Utawatch video hata bila kutaka yani utawatch tu video bila kushikwa na hasira. Video ni mrefu, video zangu hazikuangi mrefu, bundle yako ndio inakuanga iko chini. Mi ni maskini tu kama wewe, na zote tunamuomba Mwenyezi Mungu atupatie baraka na neema pia ya bundles na network. So guys, usikuwe unashikwa na hasira mpaka unanistua, unafanya ninaona ni kama nimefanya kitu cha ajabu, kumbe bundles zako ndio ndogo. Ukiona bundles zako ni ndogo, wachana na video, so umehit notification, utakuja kuiona siku nyingine biidhnillah. Shukran.